Chama hicho na mgombea wake wa kiti cha urais Edward Lowassa, ingawa vyama vingine vinne vinavyounda Ukawa vimekanusha tuhuma, kilazimika kujibu shutuma nzito zilizotupwa upande wake. Leo katika mazungumzo maalum na Azam News, Dr. Slaa amekanusha habari kuwa amekimbia nchi.
Sipo tena Tanzania, nilishaondoka baada ya tarehe ile nilipomaliza press conference tu, lakini mimi niko hapa na wewe, tuko Azam Studio. Kwa hiyo nadhani unaweza kuona aina ya upotoshwaji uliokuwepo.
Baadhi ya vyombo vya habari vimekuwa kiasi cha fedha kilichotumika kuandaa na kurusha matangazo ya mkutano wake na waandishi wa habari ni kikubwa, wakishuku alitumika kisiasa na chama kingine. Lakini Dr. Slaa pia amepuuza madai hayo na kusema si mara ya kwanza kugharamiwa na wengine katika shughuli zake.
Nani amelipia gharama sana? Sasa Tido, kwanza na washangaa hivi Dr. Slaa, mwaka juzi, mwaka jana nimeenda Marekani, sikuulizwa hizo gharama. Nani alilipa?
Chama ilikuwa nakulipia.
Waweke hadharani senti hata moja ya chama kulipia safari ya Dr. Slaa Marekani.
Sasa Dokta, tujibu hili moja tu kwa sababu hili liko bayana.
Njoo
Nani amelipia hizi gharama hizi?
ngoja basi, mimi nitafika, nataka Watanzania waelewe kwa sababu hoja Dr. Slaa hakulipiwa hata senti moja na chama. No, ninakosea nikisema hakulipiwa senti moja. Ililipwa shilingi 500,000 za kuandaa nyaraka za mimi kwenda Marekani ili ninapozungumza niwe na nyaraka. Tulipaswa kupata consultant. Kwa hiyo na mkitaka jina la mtu nitahitaja baadaye, lakini 500,000 za consultant ndio pekee kwa safari zote mbili. Nimekwenda safari zangu zingine katika nchi nyingine. Nani alimlipia Dr. Slaa? Ukijibu hilo utajibu hii.
Naye Pesa Nkafu amevunja ukimya wake katika mazungumzo maalum na Azam News. Kama ilivyokuwa kwa Dr. Slaa, Profesa Lipumba aliacha madaraka ndani ya chama chake kupinga kukaribishwa Edward Lowassa kugombea kiti cha rais kupitia Chadema, ambayo ni sehemu ya vyama vinne vya upinzani vinavyounda Ukawa. Katika mazungumzo yetu kwa njia ya simu, Profesa Lipumba amejibu shutuma kadha, lakini ameanza kwa kumuuliza endapo ni kweli alipanga kuongea na wanahabari mapema leo.
Sijamweleza mtu yeyote wala kutuma taarifa yoyote kwamba nitaongea na waandishi wa habari. Sikuwa na utaratibu huo wala sikuwa na mpango huo. Kwa hiyo na mimi nastaajabu tu kwamba kuna baadhi ya watu wamenipigia simu wakinieleza kwamba na siku nzima ya leo nimekuwa niko nyumbani kwangu, kwa hiyo hata jana nilikuwa nyumbani. Kwa hiyo ni jambo ambalo si la kweli, wala sikuwa na mpango huo wala sina mpango huo.
Kwa mtazamo wako tu Profesa, unadhani kwa nini uvumi huu utokee sasa? Labda unalenga nini haswa?
Hapana, kuwa pamekuwa na uvumi mwingi ambao unatokea mwanzo toka nimeacha uwenyekiti, uvumi usiokuwa na msingi ambao umekuwa unaendelea. Kwa hiyo hata mimi sijui sababu gani watu wamekuwa wanatoa taarifa hizo.
Watu wamekuwa na hisia tofauti, na kama unavyojua sisi ni chombo cha habari, tunapata maoni ya watu tofauti tofauti, wengine wakihisi kwamba hatua hii ambayo wewe ulishaichukua hapo awali na Dr.
Ndiyo, naam.
Slaa amevunja nguvu upinzani, hii ina ukweli wowote ama wewe unaifikiria vipi kauli hii?
Mimi binafsi nilikuwa ni kiongozi wa juu wa chama cha CUF, na ni wazi kabisa na viongozi wa vyama vya upinzani ambao tumeamini kabisa kwamba tumekuwa tumejipanga vizuri, tuna wagombea wazuri ndani ya vyama vya upinzani na kwamba tungekuwa na nafasi nzuri zaidi kama sisi wenyewe ndani ya vyama hivi vya upinzani tungeweza kupata mgombea akapeperusha bendera ya Ukawa, na hivyo ndio tungeweza kuwa na nguvu na tungeweza kuwa na hoja za msingi. Baada ya kuwa mgombea kutoka CCM, kwa kweli ile ajenda yetu, na ajenda yetu ilikuwa kubwa, ilikuwa ni swala zima la maoni ya wananchi, katiba ya wananchi, Ukawa wenyewe ni umoja wa katiba ya wananchi, masuala ya uadilifu ndani ya nchi, masuala ya mapambano dhidi ya rushwa, kuweza kuisimamia ajenda hiyo.
Kwa sababu gani haswa mmekuwa na hofu hiyo, na mnadhani hili haswa la kwamba mmejitoa wakati huu tukielekea uchaguzi mkuu mkilenga kudhoofisha wenzenu wa upinzani, hili haswa ningependa kujua kutoka kwako, lina ukweli wowote?
Sisi maana wapinzani, mimi nimekuwa mwenyekiti wa chama cha CUF toka mwaka 99. Mimi nimeingia katika mapambano wakati kura zimeibiwa Zanzibar, tumefanya maandamano, nimevunjwa mkono, nimeibiwa saa yangu, nimewekwa ndani. Sisi ndio wapinzani. Wakati mambo haya yote, matukio haya yanatokea, Mheshimiwa Edward Lowassa hakuwemo katika mapambano haya. Kwa hiyo uwezo ukatusema sisi tunavunja nguvu upinzani wakati sisi ndio vinara wa upinzani.
Profesa, kuna lingine pia kwamba nyie ambao mmejitoa hadharani na kuwa tofauti na wapinzani wenzenu mnatumika na Chama cha Mapinduzi. Hili je?
Hiyo ni uongo pia, ni uzushi huo huo kwamba kwa sisi tutumike kwa Chama cha Mapinduzi kwa sababu gani? Haiwezekani. Sasa sisi ambao ndio tulokuwa tunapambana na chama tunakisaidia Chama cha Mapinduzi.
Ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kama alivyo.